Okay, mpenzi mtazamaji, hatua inayofuata sasa ni hatua ya kuweka udongo kwenye tray. Hii ni hatua muhimu sana. Udongo unapotakiwa kuweka kwenye tray, kwanza hautakiwi udongo uwe una mzito, unatakiwa udongo uwe mwepesi kama hivi, ambao unaweza kumimina vidogo kwenye udongo. Kwa mfano kama hapa tunamimina hivi. Unapomimina hivi hautakiwi ushindilie, unatakiwa uingize tu hivi usukume, usambaze tu, hautakiwi ushindilie. Ukishindilia mbegu inakuwa ni ngumu kutoka. Kwa hiyo ndio maana tunashauri udongo uwe kidogo mwepesi kidogo, usiwe na mabonge makubwa makubwa mengi, ili uweze kuingia vizuri kwenye hizi shimo. Baada ya kuingiza kama hivi, hautakiwi ushindilie. Unasambaza kuhakikisha kwamba kila tundu imepata udongo vizuri. Baada ya kumaliza kusambaza kama hivi, basi zoezi hili la kuweka udongo limekamilika hapa kama unavyojionea. Unaona ilivyo settle vizuri. Baada ya hapa sasa.